Na hapa twende. Hongereni sana. Na unatengeneza?
Natengeneza hizi bidhaa zote. Kuna mafuta
Una kiwanda kabisa. Unatengeneza. Una kiwanda. Inaitwa Baki nini?
Baktizi.
Wacha.
Hii ni mafuta mlango mmoja.
Ah, kwa mna kiwanda.
Opposite na Salamani hospitali.
Hapo ndo tunatengeneza na ncha ya asali. Yanasaidia mtu mwenye vibarango na hata mtu anapata allergy, anacheza labda kwenye vitu ambavyo vinamtolea upele. Kwa hiyo kupaka mafuta yanamsaidia. Tuna mafuta pia kwa ajili ya
Watu wa nani wamewaona wa TBS na TMDA Au TMDA.
wa TBS, TMDA.
TMDA.
Ishaandika barua.
Ishaandika.
Peleka sana.
Wameleta muda gani mmeandika?
Andika mwezi uliopita.
Mwezi uliopita.
Yaani unaandika tu barua kwa ajili bado hawajapata.
Wameshawajibu? TBS hawajawajibu wala TMDA.
Ah, ah, sio tuko TBS.
Eh?
TMDA si sasa hivi
TBS zaidi. TBS hawapo hapa?
Hawakufika sasa.
Eh?
Hawapo.
Waambie hivi, naibu waziri amefika. Si mnawasiliana nao? Waambie naibu waziri amefika. Amesema majibu watakayowapa angependa naye kupata. Umeshanielewa? Eh. Kwa hiyo mwambie leo juma ngapi?
Leo Jumanne.
Jumanne. Jumanne, Jumatano. Jumatano kesho.
Kesho.
Nadhani wiki hii Ijumaa. Kwa sababu kuna tabia pia ya watu hawa wanajitolea, vijana wanajiajiri, alafu kuthibitishiwa tu bidhaa zao inachukua miaka. Mheshimiwa Katibu Mkuu, hiyo ipo. Yaani imekuwa inatokea, unaona jinsi walivyojitolea hapa. Wanatengeneza sijui mafuta, kuna vitu gani?
Kuna sanitizer, kuna jiki.
Shower gel. Sasa kufika tu kurasimishiwa zione kwamba hizi zina uhalali, wakati mwingine zipande na mnyororo wa thamani uongezeke, zingewekwa supermarket au wapi, lakini kwa sababu haina lebo ya TBS, haijakaguliwa, kwa hiyo itabaki kuwa inauzwa kwa utaratibu huo. Sasa kuna ucheleweshaji. Sasa nyinyi mmewasiliana nao, waambieni, na sisi tunapenda kujua kwamba wamewajibu kwa haraka kiasi gani, waje wakague hizi bidhaa, wawashauri ili ziwe bora. Sawa. Haya. Naiweka ndani tu unapaka.
Ukapake uone.
Na wewe upake uone.
Umesema si mpaka mtu ambaye amefanyaje vibarango.
No, yani hiyo ni mtu yoyote. Yaani tumesemea kwa mtoto ambaye ana allergy. Kwa mfano kuna watu wengine akipaka mafuta mengine anatokea allergy.
Sasa mtoto, Katibu Mkuu, mtoto anapatikana lini sasa?
No, sio mtoto tu, hata wewe unapaka.
Hata mwenyewe nataka matumizi kwa mtoto paka.
Yaani ndo kwanza sasa hivi
Wewe nipige picha hapa.
Alafu unajua yale tunasema mheshimiwa. Unajua
lazima waongezee thamani. Ukishapata ile lebo, kama ulikuwa unauza shilingi 2000 itabidi iwe 5000. Umeona?
Nyie mnauzaje?
Hiyo tunauza 2000.
Sababu ukiangalia mafuta kama yale ya si mafuta unajua kwa kujipaka kama kawaida au
Ni ya kujipaka kama kawaida.
yale Vaseline madogo
Umeona?
lakini hii sasa kama imethibitishwa inawezekana sasa ikachange.
Muhimu sana. Yaani watu wa nani, nadhani waandishi mnasikia, watu wa TBS, TMDA wanapaswa kufanyia kazi haraka sana maombi ya hawa watu.
TMDA si wako pale? TMDA
Kwa hawa wanahusika zaidi na TBS, TMDA kwenye masuala ya madawa, yale madawa asili na nini, wafanye kazi kwa haraka.
Madawa.
Maombi yanapopelekwa wasiwacheleweshe, kwa sababu fedha iko hapo na thamani ya vitu hivi inaongezeka. Lakini cha pili, kama kuna usumu au kuna hali yoyote ambayo ingeweza kuleta madhara, unaweza ukatibu moja likapatikana jingine, badala yake ungeweza kuokoa na kuwaboresha na kuwaweka kwenye sehemu. Lakini pia hata masuala ya preservation ili zisiharibike baada ya muda fulani, wanaweza wakashauri preservatives gani zinaweza zikawekwa, mix ya ipi, ili kemikali zisifanye chemical reaction baada ya muda fulani, sio? Kwa hiyo wafanye hivyo. Mimi nimesema Ijumaa, sawa? Namba yangu mnayo? Haya, watawapeni. Nani yuko hapa wa mkoa? Eh? Hivi vyote mmetengeneza wenyewe?
Natengeneza mimi mwenyewe, ndo msanii wa sanaa za mikono.
Ah, hongera sana, naomba nikupe mkono.
Asante.
Pongezi.
Kama vile unavyoona kidogo kama hivi unavyoziona hizi kwa ajili ya kutengenezea kama pia tuna rasti tengeneza. Labda Kama sisi wajasiriamali wadogo, changamoto tunapata kwamba hatuna viwanda vya kutengeneza vitu kama vya asili, kwa sababu kama ukiangalia tuna mawe ya kila aina Tanzania.
Hii inazalishwa wapi?
Hizi hapa ambao zinatoka Thailand.
Hizi
Thailand ya Bangkok. Alafu kuna hata stone.
na hata hizi pia.
Stones, hizi stone zote zinatoka Thailand, material ambao hatuna. Na hizo yeah, hizo wanatengeneza wenyewe kule.
Hizi.
Tuna viwanda vingi sana vya kutengeneza vitu vya asili, kwa sababu mfano unakuta nani Mchina anachukua mbao anaenda nazo kule anatengeneza vitu kama hivi vidogo vidogo material, lakini sasa huku hatuna viwanda vya kutengeneza vitu kama viatu vya asili vya kwetu kama mawe. Tunaweza tunajua tunafanya kusema ya material yote yanatoka nje.
Kwa hiyo material yote unayotumia hapa ni imported.
Mimi nacho shanga hizi hatuna kiwanda cha shanga.
Hata hizi nini?
Mimi natengeneza kwa yaani zote tunatoa nje. Shanga zote hizi.
Zinatoka nchi gani hizi?
Hizi hapa zote zinatoka Thailand. Thailand.
Hii imetengeneza nani?
Hiyo wanatengeneza kwa mkono.
Hapa hapa.
Hapa hapa. Tatizo linapokuja, kazi za mikono inachukua muda mrefu sana. Sasa Mchina anachukua gogo, akienda kule anapasua vingi, kwa anatoa vingi kwa wakati. Kwa hiyo sasa sisi tunapata tabu, ukisema utengeneze ufanye finishing kwa mkono unachukua muda. Yaani tungepata urahisi wa kusaidia katika vingi ili hata cost inakuwa inapungua.
Kuzalishwa vingi zaidi.
Yaani vitu vingi vinatoka sana sana, vitu vingi vya asili tunavyo, lakini hatujapata zile mashine zake na kutengenezea na nini pamoja na masoko, kwa sababu bado Tanzania wachache ambao wanaelewa vitu vya asili vya culture, kwa sababu tunaingia katika ubunifu wa ujasiriamali wa namna hii. Sasa bado tuna changamoto ya ile upatikanaji wa vitu, kwa sababu vitu vingi
Lakini soko lipo.
soko lipo, shida inakuja ukitengeneza kwa mkono na cost, muda, afu na uzalishaji, unaweza kupewa order ikakukosti.
Muda pamoja na. Kwa hiyo hizi zote unatengeneza wewe.
Mwanga maji ndio unapitisha hivi. Hata ikwe tiles nini. Sasa kama umeshamwanga unakokota maji, ukamua unafanya tu hivi. Inakuwa inakamua mara moja. Sasa hata unaweza ukatumia vioo, hata vya kibambazi, hata iwe motokaa, hata iwe gari. Inakuwa inatumia yote. Ya pili tuna hii. Hii inatumia kupiga nyama. Inapika nyama vizuri sana. Kama unapika nyama kwa hii, uweke maji na uweke mafuta, yani cooking oil. Sasa ukishakata nyama unaweka ndani, unakata oil na sio oil, unaweka onion, vitunguu na tomato, unafunika. Baada ya dakika 10 au dakika 20 unafungua nyama inakuwa inaiva kama hapa hivi. Ukiangalia nyama yetu hapa, hatukuweka maji na hatukuweka mafuta. Yaani inakokota mafuta kwenye nyama. Unakula ina reduce on the fats of the meat. Sasa ukikula nyama ambayo imepigiwa kuna kuwa ume reduce fat, umeelewa? Sasa ukifunika hivi inaiva kwa haraka kwa sababu ukifunika hii yani upepo haupiti, steam. Sasa dakika kidogo unakutana chakula inakuwa imefanya nini?
Inakuwa imeiva.
Unaweza ukatumia hata kwa gasi kama hii, stove ya nyumbani yote. Yani nzuri sana kutumia nyumbani.
Nayo ni nzuri sana.
Nzuri sana. Tena kuna ya watoto hapo. Watoto kabisa, watoto ambao wakataka kofia zao ziko, makeup ya wanawake. Kuna hizi saa, kuna hii saa ukivaa, yani unavaa paka.
Hii tunatibu Ina maana ukifuatia maelezo yaliyoko hapa vile yale
Kuza kabisa.
Corona imeisha.
Ni moja kwa moja. Wewe unachokifanya unafanya namna hii.
Mchanganyiko wake ni nani huko? Ginger, black pepper, honey, lemon, garlic, onion.
Angalia kuna mafuta.
Sasa hapa ameweka kitu ambacho hutakiweza na wote. Hii ni nini?
Mchanganyiko maalum.
Ah, hichi kinaitwa nini? Crystal honey. Ni nini?
Mmea. Akashira mparara.
Nini?
Akashira mparara.
Haya, asante. Tutapita kwa ajili ya ununuzi. Hivi. Tengeneza kile kitu fulani.
Kio cha kushika.
Kiko wapi? Ah, hizo tena kubwa zaidi.
Tunaita hapa. Akiona hivi.
Hiyo nzuri.
Hiyo nzuri lakini bado kuna kubwa.
Mshikio hapo juu.
Ngoja nilete uone.
Wewe unapima size za laptop ndio unatengeneza.
Sio unakaa nyumbani unafikiria tu kuna laptop
Itakuwa kubwa sana. Laptop za siku hizi zina shida.
Amechukua ndio
Wewe unaipima size laptop alafu unanunua kipimo chako unatengeneza.
Safi kabisa.
Apple sijui nini, lakini nzuri sana hii.
Mama, kuna pia mikoba ya mikononi.
Hongera sana.
Nitakuja mamangu nikija kufanya shopping sasa.
Hii nzuri kwa ajili ya shopping.
Mama, pia kuna sabuni ya mlonge. Sabuni ya mlonge ya maji unaifahamu?
Hapana.
Hii ni sabuni ya maji ya mlonge.
Ehe.
Unaoga mwili mzima. Mwili wako uzee unakuwa talize. Kwa hiyo hii ni nzuri sana hii.
Usiniambie kama wewe.
Unaweza ukaishika mkononi ukaisikia jinsi ilivyo. Sabuni ya mlonge tu ya maji. Unaweka kwenye dodoki.
Sasa alafu baada ya hapa nafanyaje?
Unaweza ukapaka tu, haina shida yoyote. Kwa hiyo unaweza kaweka kwenye dodoki ukaoga mwili mzima. Hii ni sabuni ya mlonge.
Yaani baada ya kufanya hivi nasuuza wapi?
Inafukuza uzee.
Eh.
Mpeni maji, maji ya kwake.
Jamani, kuna sabuni inafukuza uzee hapa.
Uzee bye bye.
Bye bye.
Naomba. Kwa ndio jukumu la serikali pia kutengeneza mazingira yote mazuri kwa ajili ya wafanyabiashara, wawekezaji. Sasa bidii ya kupata kipato zaidi na kukua ni bidii binafsi. Mungu awabariki sana.
Amina. Mheshimiwa, karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.